Wakapoteza nguruwe 2000 ili yule jamaa mmoja awe mzima, ili yule jamaa mmoja afunguliwe, wale awe huru. Wachungaji wakataka kujinyonga, wakasema tutaeleza kwa bosi kitu gani? Tutamwambiaje bosi? Wakasema jamani, kuna mtu wa ajabu. Huyo mtu bwana anaitwa Yesu, yule mliyesikia habari zake. Yule Yesu amekuja, amemkuta yule jamaa mnamjua, yule mgonjwa, yule kichaa, hakati ndevu, hakati nywele, amesha yuko uchi. Yule kichaa, Yesu alipomwona alimhurumia, akamwambia, enyi mapepo, ninyi wa jeshi ya pepo, toka. Yale mapepo yakatoka. Hao ni wachungaji wanajitetea, wanasema tukashangaa yule jamaa akapona, tukashangaa nguruwe wakapatwa na kichaa. Walipopatwa na kichaa wamedumbukia wote, wamekufa. Jamani, wakina bosi, tunaomba huruma, tunaomba mtusamehe, sio sisi. Wale mabosi wakasema tupelekeni twende tukaone. Wakakimbia kule porini, wakakuta yule jamaa ni mzima, ana akili zake, amevaa na nguo, ameoga. Yesu wa msalaba amemkomboa. Jioni ya leo ninakuletea habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Jioni ya leo, mtu wa Mungu wa Kasanda, naomba uniamini, liamini neno la Bwana. Hakuna mahali unaweza ukapata upendo wa kweli, hakuna mahali unaweza ukapata msaada wa kweli, ni kwa Yesu peke yake, ni kwa Yesu peke yake. Huyu Yesu aliyemkomboa yule jamaa aliyekuwa kichaa, alikuwa anaishi makaburini, yuko hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, anagonga mlango kwenye moyo wako, anagonga mlango kwenye akili yako. Yesu anataka jambo moja tu, mkubali, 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 mkubali. Unavyomkubali unapokea neema, unapokea baraka. Hakuna namna ambavyo ugonjwa unaweza ukasimama mbele ya Yesu Kristo. Hakuna namna ambavyo minyororo inaweza ikasimama mbele ya Yesu Kristo. Haijalishi watu wangapi wameshindwa, lakini Yesu hashindwi. Jamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimeokoka mwaka 2015. Mimi nimeokoka mwaka 2015 Januari kabisa. Nilikuwa nimeshaanza kazi pale Makele, ni mwalimu tena, nina mtoto wenu wa Makele hapa hapa, wa hapa Kasanda. Jamaa yangu aliniambia, bwana unaenda Kasanda? Nikasema ndio. Akasema bwana Mungu akutangulie, wewe umeshapata neema unahubiri injili. Nikasema hata wewe ni kuchagua tu. Anaitwa Tony. Naitwa Tony. Aliniambia mamake waga ni diwani viti maalum. Sasa kule Makele nikiwa mahali pale shuleni, nilimoa mke wangu mrembo sana, the beautiful girl kabisa, ni mzuri, siwafichi, ni mzuri kwa kweli. Nilipata. Nilipomuoa yule mwanamke, wachawi wa Makele kwa ajili ya wivu. Unajua wachawi ni watu wabaya, na mimi namwambia mtu yeyote, ukiwa mahali hapa ukiwa na roho ya wivu, hiyo ni roho ya kichawi. Mtu akiwa na wivu, wivu, wivu kipita kawaida, anachofuata ni kuwa mchawi mwanangu. Haijalishi anasali au hasali. Wivu ni roho, ni roho inayotoka kwa shetani, na hiyo roho ukiipa nafasi inakufanya siku moja unakuwa mchawi. Haijalishi unasali wapi. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho, hamtazitimiza tamaa za mwili. Wakati mwingine matendo ya mwili pamoja na matendo ya mwili ni wivu. Jina lingine la wivu inaitwa husuda. Ule wivu huwa unafanya mtu anapata uchungu, anapata uchungu kama nyongo akiona mafanikio ya mtu. Naomba nikwambie, ukijenga nyumba hawapendi, ukivaa nguo hawapendi. Asili ya mwanadamu anayeenda katika mwili ni mtu wa wivu tu. Hakuna jambo zuri utakalofanya wafurahi, labda kama mtu ametakaswa na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nikiwa pale Makele, mke wangu anaendelea vizuri kabisa, yule mama ghafla Akaniambia, "Mume wangu, naumwa." Nikasema, "What is wrong with you? Una tatizo gani, my baby, my carpet, my sweetheart, my reggae?" Hallelujah. Akaniambia, "My baby." Nikamwambia, "Niambie, baby yangu." Akaniambia, "My baby, hapa kuna kimzigo, naomba unitoe." Nikasema, "Mama, geuka, mbona hakuna mzigo?" Akasema, "Mme wangu, nasikia uzito kama vile nimetwishwa."